Jina naitwa Frank Msigwa, mkurugenzi wa taasisi ya Shida ya wakulima iliyopo mkoani Njombe. Leo hii tulikuwa na mkutano mkuu wa mwaka wa Nishida ambao tumefanyia Agreement Hotel. Lengo kubwa la huu mkutano ilikuwa ni kujadiliana na wakulima fursa, changamoto, lakini na nini tufanye ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo tumefanya majadiliano mbalimbali, tumepeana mawazo na tukawa tumeandaa mkutano wa kibiashara ambao umefanyika HM Hotel hapa mjini Njombe kwa madhumuni makubwa ya kushare changamoto na fursa mbalimbali. Maana leo tumekaa na wanunuzi kutoka India, lakini kutoka ndani ya Tanzania. Tumejadiliana masuala mengi sana kuhusiana na kilimo cha parachichi, lakini tumewaelezea fursa zinazopatikana mkoa wa Njombe ili waweze kuja kuwekeza hata kwa mazao mengine tofauti na parachichi. Na kuna fursa nyingine kubwa sana ya passion ambazo tulizianzisha ni Shida, na hawa hapa wamesema kwamba watahitaji kununua hizo passion endapo zitakuwa ziko tayari. Kwa hiyo mkutano huo wa leo wa usiku tumebadilishana mawazo na tumeona kuna fursa nyingi sana katika mkoa wetu wa Njombe. Tukizifanya basi tutaweza kubadilisha uchumi wa mkulima mmoja mmoja, na kwamba tumeona kwamba kuna fursa za mazao mengi, sio parachichi tu, lakini hata tukiingia kwenye mazao mengine mengi ambayo hawa wanunuzi wanahitaji. Na kwanza kuna fursa ya passion, passion ambazo ni Shida pale tunayo miche tumeshaanza kuisambaza kwa wakulima kwa bei ndogo sana. Na hapa hawa wageni kutoka India wameahidi kama hizo passion zikiwa tayari basi tunaanza kwanza hata kupeleka kwa majaribio kwa ndege, na baadaye zikiwa nyingi basi watakuwa wananunua makontena kwa makontena. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo inabidi tuichangamkie, wala tusilazie damu. Wakulima wa Njombe inabidi tuingie kazini.
So, he'll be translating for me. I know there are some people who have difficulty for understanding English. So first of all, I would like to tell about avocado that the cold rooms that we are thinking to bring to Njombe and nearby areas, these are farm grade cold rooms.
Habari za jioni. Shikamoni wakubwa zangu. Angependa au amesema anapenda kuzungumzia jambo la kwanza kuhusiana na zao la parachichi. Parachichi, sisi kama mwanzo alivyojitambulisha tuna deal na usambazaji au utengenezaji wa cold room, vyumba vya baridi, na hivi vyumba vinatumika kwa ajili ya kutunzia nafaka, tunda, mboga mboga, hususan tukianzia parachichi. Anasema vyumba hivi
So for avocado, what we have done is we are focusing upon helping you with your business so that your post-harvest losses can be reduced completely. So what we are focusing upon is we have a post-harvest team in India who takes care of the temperature and the humidity.
jambo la kwanza ambalo amelizungumza ni kwamba kuna kitu kinaitwa post harvest, yaani ni kwamba ile kuvuna kabla ya muda. Kuna ile mkulima anavuna labda mazao yake anayahifadhi ili kusudi asiharibike. Kwa hiyo ile post harvest, I mean post harvesting loss, kwamba kuepusha hizi gharama za baadhi ya mazao ambayo huwa tunayaweka kwa makusudi yetu mbalimbali ambayo tunafahamu sisi wakulima. Kwa hiyo kule India anasema kuna hicho kifaa ambacho ndio kinaitwa cold room, kimetengenezwa kwa ajili ya kupunguza hizi gharama, kuondoa hizi gharama ambazo zinaweza zikasababishwa pengine na sisi kufanya hichi kitendo cha post harvesting.
And also for the post-harvest loss, we know that mostly women, ladies, they are mostly involved in post-harvest when you harvest the avocado, parachichi. So what we are trying to do is, we don't just deal in big cold rooms. We also have small, kidogo kidogo cold rooms, 2,000 kgs, 5,000 kgs, which you can put in your farm, move to another farm. So we are not encouraging that you come and pay the entire amount. We also have a community model. We can also help you with rental, where you can rent the cold room. The number of kgs you put in the cold room, you can utilize paying rent like that.
Anasema kwamba hii post harvesting imekuja hususan kusaidia wakina mama. Wakina mama kama tunavyofahamu, mara nyingi sana huwa ndio wanakuwa katika shughuli nyingi sana za kuvuna. Kwa hiyo hii post harvesting imekuja kwa ajili ya kusaidia kutuhifadhia mazao yetu kwa muda ambao sisi tutahitaji aidha kuuza au kuyahamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano hususan zao letu ambalo tumelikusudia hapa ni parachichi, na amezungumza kwamba tuna saizi mbalimbali tukianzia saizi ndogo mpaka kwenda saizi kubwa. Kwa hiyo sio kitu cha kukiogopa sana, ni kitu kizuri, ni modern, tunatakiwa tujikite huko kwa sababu ya manufaa yetu, na vile vile kuna tumeweka mifumo mbalimbali ambayo ni rahisi ya kijamii ya kuweza kulipa kama vile kukodisha au kulipa kidogo kidogo kutegemeana na makubaliano ambayo tutaingia kati yetu sisi na nyinyi wakulima.
And also, what we have done is, you can store, you can keep the avocados fresh for 3 to 4 weeks in our cold room. So this is what we are maintaining in our cold room.
Anasema tunaweza tukatunza maparachichi yetu kwenye hizi vyumba vya baridi kuanzia wiki 3 mpaka 4 kwa muda ambao sisi tutakuwa tunahitaji pengine kusafirisha au kwa muda ambao tunahitaji tukitafuta masoko, tunaweza tukatunza mazao yetu haya au tunda letu hili kwa muda huo.
And the solar cold room, it can completely run on solar, it can completely run on TANESCO, it can also run on generator backup. And you can also put all the three things together, so it will be a hybrid mode.
Anasema hii solar cold room inaweza ikaendeshwa kwa namna tatu. Ya kwanza kwa kutumia sola yenyewe ambayo ni mwanga wa jua, ya pili kwa kutumia generator power source, au ya tatu kwa kutumia umeme, au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo chaguzi ni lako. Unaweza ukatumia umeme, inakuwa na switch zote tatu. Unaweza ukatumia umeme, unaweza ukatumia generator power source, au unaweza ukatumia mwanga wa jua.
And now I'll just talk about solar water pump. So we have solar water pump, and all the products that we have, it has a 4G SIM card, 4G SIM card in it. It will tell you the location, and we also have a mobile application. If you don't have a smartphone, we are ready to help you with a smartphone as well, so that you can operate your water pump, your cold room from the smartphone itself.
Vile vile anaongezea kwamba hizi bidhaa zetu ni za kidigitali kidogo, tunazioperate kwa kutumia SIM card. Kwa wale ambao wamebahatika kuwa na smartphone, kuna mobile application katika smartphone. Ukibahatika kuwa na either cold room au water pump, tutakuelekeza namna ya kupakua app hiyo kwenye Play Store, au kwa wale ambao wanatumia App Store utakuta hiyo app. Kwa hiyo utaweza kuendesha water pump yako au cold room yako kidigitali zaidi. Na kwa faida nyingine ya kuongezea, kwa wale ambao watakuwa hawana uwezo wa kuwa na smartphone, pia vile vile tutatoa smartphone, lakini kwa makubaliano ambayo tutakubaliana na nyinyi.
And all the products that we have is having 2 to 5 years of warranty. So we believe in once you purchase or once you take it on rent, if you get any sort of problem within 24 hours, if you do report the problem today, Kesho, tomorrow, we will be there at your site and will be helping with the after service.
Anaongezea pia kwa kusema kwamba uzuri wa bidhaa zetu zina warranty, kwamba zina warranty kuanzia miaka 2 mpaka 5.
Kwa hiyo chochote kitakachotokea baada ya kuwa na bidhaa yetu, ukiripoti mapema kabisa ndani ya masaa 24 tutakuja, tutakufanyia service, tutakurekebishia na ikibidi kukupa kingine tutakupa for free.
And also, we are not looking here to do just business. We are really here to help you out. And what we have decided is the first 100 customers who adopt our technology, we are ready to even cut our profit margins. We will just sell you on the product price.
Anasema vile vile hatupo hapa kwa ajili ya kufanya biashara. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kuileta hii teknolojia kwenu nyinyi iwasaidie tuone manufaa yake. Na kwa kulithibitisha hilo, kwa watu ambao watakuwa wako tayari, watu 100 wa kwanza, tutawapatia teknolojia yetu kwa punguzo la gharama kubwa kabisa.
I know the solar cold room price is a bit expensive, but we will try to, if you give us a confirmation or if you think of proceeding ahead, we will be trying to cut the cost. And for other products, which is solar home system, farm system, you can run your own house or farm completely on solar and the solar product. These two products are cheap and very pocket friendly. So if you tell me that if you get a pump from the market, maybe 8 million, 10 million, you just tell me that, this is 8 million in the market. I will get you the same pump in 6 million. So this is the price point I am talking about.
Vile vile anazungumzia kwa upande wa cold room, hivi vyumba baridi ni gharama kidogo. Kama kuna baadhi ya watu waliuliza kule kwenye mkutano specifically, nikawaambia inaanzia milioni 30, ni gharama kidogo kwa Tanzania wa kawaida, ni gharama kidogo, lakini tutaangalia na utayari wenu. Sisi tupo tayari kuwapunguzia, kwa sababu kama mwanzo ulivyosema, sisi hatufanyi biashara, tunataka tuone hichi tulichokuja nacho kinaendaje kufanya kazi katika kazi zenu. Kwa hiyo tupo tayari kuwapunguzia kwa wale watu ambao watakuwa tayari. Na vile vile anasema kwa hizi nyingine product kama vile water pump na solar inverter, hizi gharama zake ni za kawaida, na pia tutaangalia watu ambao wenye utayari, tupo tayari pia kuwapunguzia.
That's all from my end. This is about my product, and we are actually trying to reduce the post-harvest cost, which is in Tanzania around 40%. And also there are some places where is a lot of electricity cut, and some houses I have seen personally in Iringa region, there is no electricity. So I would really like to help farmers and people of Tanzania by giving these products.
Anasema kwamba kwa upande wa hizi products zetu zimekuja mahususi kabisa kupunguza hizi gharama za post harvest kama ambavyo tumesema mwanzo, na vile vile kusaidia tatizo la umeme kwa wakulima. Unakuta mkulima anategemea umeme ili apampu maji aweze kulima, lakini tunakutana na swala la mgao. Sisi wote ni Watanzania tunafahamu swala la mgao nchi yetu ni swala ambalo halikwepeki. Kwa hiyo tumeinvent hii teknolojia kwa ajili ya kuwasaidia watu kupunguza gharama za kuhifadhi mazao pamoja na kupunguza gharama za mgao, zinakwamisha kidogo shughuli za ukulima. Vile vile sola zetu unaweza ukazitumia hata kwa matumizi ya nyumbani, zinasaidia pia. Kwa hiyo zimekuja kwa ajili ya kusaidia zaidi.
Pisi 10 za pampu kama sample tu tuseme, ili kuweza kusaidia pia yani kuimarisha uzalishaji kule shambani, kwa sababu pia ili tunda litoke vizuri linahitaji pia maji, na kama maji hakuna, na sio wakulima ndio changamoto kubwa. Nadhani hiyo pia ingekuwa mzuri zaidi, ili uone kama msomo zetu pale kwamba mkulima haamini bila kuona, tukaone kwanza. Sasa kama ingekuletea hata pisi 5 10, walau wale wa kwanza waanze kufanya kazi na hao wengine wangeweza kuona kwamba kumbe ni fursa nzuri. Basi sijui, nilikuwa na ombi hilo pia. Asante.
Ni mkulima wa parachichi. Nilikuwa nataka tu kuwekea nyongeza kwenye ile alosema swala la cold room kwamba tunaomba tuletewe iwepo Njombe, na mkurugenzi wa Nishida tunaomba utusaidie kutufikishia hilo iweze kuwepo, kwa sababu kwa nyongeza nyingine itapunguza changamoto ya wakulima wakishakuwa wametoa mzigo. Wakati mwingine wanakutana na changamoto kwamba container limejaa, linatakiwa lipeleke matunda mpaka Arusha yakahifadhiwe huko.
Kwa kama ikiwepo mahali pa kuhifadhi pakawa ni hapa hapa Njombe, ile changamoto ya kwanza kupunguza mzigo na kutupa itakuwa imejipunguza. Kwa mwisho wa siku matunda yatakuwa yanahifadhiwa hapa hapa na tutaweza kuamini kabisa mzigo unakuwa unatoka ukiwa salama kuanzia hapa.
Naitwa Mendrad Shemziku, mimi ni mkulima, natokea Ng'anda. Nilitaka kuuliza kitu kimoja, cold room hiyo inakuja, maana cold room tulizoziona ni jengo linakuwa limejengwa alafu inafungwa cold room. Je, hii cold room tunayoizungumzia nimeona inatajwa futi 10, futi 20. Sasa je, inakuja ni ya kufunga kwenye jengo lililojengwa futi 20 au futi 10 au inakuja inasetiwa yenyewe kama ilivyo container?
Some difficulty, I am here to help you, and definitely I am already in the business, export business, and I'm doing so many countries, not only in Tanzania. I'm in Afghanistan, I am in Emirates, I'm in now India already. Now we are market study in Chile, America. So we are growing day by day, and I want to be in Tanzania, so I want to see all my farmer friends grow. My other team is doing other countries. So what I'm telling you, already I'm in the business. Last year we done very good business, and coming year I want to do more, maybe 10 times or 20 times. So I need all your help, so we can grow together. Asante.
Nafikiri amejaribu kupitia mle mle tu kwamba yeye kikubwa ni biashara na anafanya biashara, ana uzoefu wa biashara hizi, anafanya biashara katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi anataka naye kujikita pia Tanzania kwa sababu ya Tanzania, mtu akija hapa, kila mtu anataka kufanya kitu chake, anaona kwamba kinamfaa kutokana na hali yetu ya nchi, utulivu wa nchi na ardhi nzuri na kila kitu, wote tunafahamu. Wageni wakifika hapa wanaona kama ni peponi, eh? Kwa hiyo lengo ni lile lile tu, biashara na kutengeneza mazingira mazuri ya biashara. Sasa kuzungumza zaidi kuhusu mambo ya organic, mambo ya kilimo hai au kilimo kile mchanganyiko, nafikiri yeye atakapokwenda kununua sasa, yeye ndo mnunuzi. Kwa hiyo ataamua anunue nini. Kama atapata soko la organic atafanya hivyo, kama atapata soko la ambalo ni kawaida atafanya hivyo. Lakini sisi sasa tusiseme kwamba sisi tuendelee kulima kilimo hai kama kawaida, kwa sababu wateja wapo tu. Kwa hiyo yeye akija, kama atakuwa atapata market atapata soko la kilimo hai, atanunua kilimo hai mazao yale kwa bei iliyopo.
There were some farmers who sponsored his visit to India to find new markets. And he found us there in India. We started business. And you see, after 2 years, I am here and we are talking of investing in Tanzania.
Miaka miwili iliyopita alikutana na Mr. Frenki kule India, ambapo alikuwa amefuata suala la masoko na wakazungumza, nafikiri wameanza hadi sasa hivi amefika Tanzania kwa ajili ya investment.
So the idea is no middleman. When we say no middleman, then what I mean is from the farmer who is actually producing the product and to the market where the product actually reaches to the consumer, which actually eats it. So there, if there is no middleman, so there are people involved currently. What I have experienced for last 2 years when I had been importing avocados from Tanzania, that there are people who buy at a price from the farmers and they sell at an X price to us. And there is a huge difference between the price which is being purchased from the farmer and which is being sold to us. So that whole margin is actually going waste. This is what I believe. That is why I say no middleman.
Kwa anavyoamini yeye, anaona mchakato wa kuwa katikati na madalali ni mchakato mbaya, kwa sababu bidhaa itoka kwa mkulima ifike sokoni hadi ifike kwa watumiaji, kunakuwa kuna mchakato kidogo mkubwa, na hii inapelekea hata bidhaa kule kununua kwa gharama, afu pia huku wakulima wanauziwa Wanauza vitu vyao kwa bei ndogo ambao gharama nyingi inaenda kama kwa madalali. Kwa hiyo anaona issue ya madalali kama sio jambo zuri.
In today's meeting, there was a discussion where I think, Frank, you have told when somebody had asked a question about the price of avocado, then you told them that one should not focus on price currently, we should focus on quality and the quality of avocado being supplied. You see, just by saying the quality, that the quality should be good, quality would not become good.
Kwenye mkutano wa leo ameona watu wanazungumza kuhusu swala la bei, pia amezungumza na Mr. Frank hapa kuhusu swala la bei. Yeye anaona kwamba bei sio tatizo, ila tatizo ni kile ambacho unakizalisha. Je, kina ubora?
In order to improve the quality, we must understand the problems, why the quality is getting bad. Like with my experience, there had been issues when we had been buying avocados from here. The first issue is handling issue. Second issue is probably the cold storage issue. And third issue is the logistics. Generally, the time is wasted, and because avocado being a perishable product, it becomes bad by the time it reaches to the market.
Asante. Anaona kwenye swala la usafirishaji, yani kwenye swala la parachichi kuna changamoto kidogo ambao ubora wa parachichi unaathiriwa na usafirishaji, uhifadhi na jinsi watu wanavyochuma huko mashambani. Kwa hiyo kidogo changamoto,
We need good avocados.
wanahitaji maparachichi mazuri
And in order to do that, what motivates us that we have now thinking that we should start a modern pack house in the lines of Europe or South America, which is exporting the maximum avocados to the world and even Australia.
na kufanya kitu kile vizuri. Pia wanaanzisha, ana mpango wa kuanzisha pia cold room ambayo pia itakuwa ni kama linki ya bidhaa zetu sisi na zile za nchi kama za Amerika.
Also, one concern I've seen that there had been a lot of wastage which happens during the process. Now, this wastage, if can be controlled, then that would add a direct value to farmers and also to us as an importer.
Kwa Tanzania anaona kuna mapotezo mengi ya parachichi zile reject. Kwa hiyo anaona kuna kitu ambacho kikifanyika kitasaidia kuzuia hiyo au zile reject zitakuwa zinatumika kwa mambo mengine.
So I propose that we should have a good modern pack house here where the avocados are actually produced. We should have an oil extracting plant, which we have finalized already. Now we are in a process of getting our company registered. We are buying land here in Njombe or around area where we would be putting up a full-scale modern pack house and also an oil extracting plant, which is made in Italy.
Mawazo yake ni kuanzisha pack house hapa Njombe ambayo itakuwa pia inahifadhi vitu au matunda. Alafu pia ana mpango kuanzisha hicho kiwanda kwa ajili ya kuchakata mafuta ya parachichi kwa watu hapa Njombe. Amesema pia mchakato tayari ushaanza.
At the same time, we have found that since avocado needs a lot of water and there is an electricity problem also, so we propose that probably we should be, because our company, our group company, we are a group of 14 companies. One of them is into solar, which is in technical collaboration with Tamura, Japan. So what we are planning is to deploy whoever agrees with us or whoever would have an agreement with us to sell avocados. So we would like to deploy submersible pumps, solar-based, to the farms where we would be buying avocados from, and we would be having a staggered payment system wherein the farmer doesn't need to pay us in cash, they can pay us in avocado.
Hii kampuni yake ni muunganiko wa makampuni mengine madogo madogo zaidi ya 40.
Ambapo pia wamependekeza kuja na huo mfumo wa umwagiliaji kutumia solar pump, ambapo ameona watakuwa wanapeleka kwa wale wazalishaji wa parachichi.
So I invite all of you to come forward and we can have a meeting. I would be staying here in Njombe for next 2-3 days. So probably we can have a meeting after this conference and we can talk about avocado and going forward so that we can have a long-term agreements, the purchase agreements, because we would be needing avocados every month. So generally, currently we are importing almost 6 to 8 containers, which I am thinking that probably would increase. So we can have an immediate contracts with the farmers who are interested to deal with us on a long-term basis.
Atakuwepo hapa Njombe kwa siku 2 mbele au 3, na anawalika wote katika mkutano ambao mtakuwa mnashirikiana pamoja na kujadiliana namna ya kuandaa makubaliano ya jinsi atakavyokuchukua bidhaa zenu kwa ajili ya kusafirisha kwenda nje.
So that's what I need to say. And as Madam was saying, since our company name has organic in it, our DNA is organic. So we always try to promote organic products, and there is a reason why all over the world, all governments are trying to promote organic. Organic, certified organic, not only is good for the health of human being, but it is also very good for the soil, for the environment, and for the sustainable living.
Kama alivyosema mama hapa kwamba kampuni yake ina neno organic. Wao wanafanya bidhaa za organic, na organic sio kwamba ni nzuri tu kwa afya zetu, bali pia kwa ardhi yetu ni nzuri.
So same like India, we have around 2,500 farmers with us who sell their produce to us. So we pay them 7.5 to 10% extra than the conventional market price. So we are proposing to do the same, that whoever farmer is giving us certified organic avocados, we would be paying 7.5 to 10% extra than the market price, just in order to promote organic.
Kwa India wana wakulima wengi ambao wanazalisha bidhaa za organic au kilimo hai, na huwa wanawalipa zaidi ya asilimia 7.5 hadi asilimia 10. Na wao pendekezo lao popote pale watakaponunua bidhaa ile asilimia na kwenyewe watakuwa wanaitumia. Kwa hapa Tanzania hata wakifika wakinunua hizo bidhaa ile asilimia 7.5 hadi asilimia 10 ya kama thamani ya kile ambacho mkulima anazalisha watakiongeza pia na Tanzania.
Ataendelea kuuza kwa bei ndogo hapa hapa Njombe. Naomba hilo kitu, maana naona kama wote tunauza bei hiyo hiyo. Yaani wote una simu janja, bei ndio hiyo, ikija 1500 wote tunauza bei hiyo hiyo. Sasa ile manufaa ya simu janja yako wapi? Kama ni kupigwa na wale middlemen, tunapigwa pamoja, hata kama na bei unazijua bei za kule. Bei za kule unazijua na umepiga hiyo simu yako inakuonyesha bei, lakini je, unafaulu kupata hela yote ya ziada kuliko mimi? Ama wote una silaha lakini bado nauza kwa bei hii hii? Hebu tafadhali nisaidie hii kitu, labda pengine kwa faida na ya wengine pia.
Narudia tena, kama mheshimiwa alivyosema, anataka kuzungumza moja kwa moja na mkulima. Lengo kubwa ya sisi kufanya kazi na NSHIDA ni kufanya hicho kitu, kwamba tunataka tuunganishe moja kwa moja na mnunuzi wa mwisho. Sasa wewe usipokuwa na taarifa ya mnunuzi wa mwisho, unaweza ukaona bei. Kama mimi kwa mfano ningekuwa sasa hivi nachimba dhahabu, naweza nikaijua bei ya duniani, soko la dunia la dhahabu, naweza nikajua bei. Lakini nisipokuwa na utaratibu wa kuweza kufikisha hiyo dhahabu kwenye soko la dunia, nitaishia kumuuzia mtu ambaye yuko hapa hapa, kwa sababu ndiye mtu atakayekuwa na uwezo wa kunisaidia. Narudia, mifumo hii inavyokuja kuna changamoto, lakini pia ni fursa. Kisema kwa nini kuna changamoto ya simu janja. Dada yetu wa Vodacom alitoka kuongea kuhusu kupata simu kwa bei nafuu. Tukiwa wengi tutatumia, wote tumejifunza, wingi wetu ndio nguvu yetu. Wewe mheshimiwa, unaweza ukawa unataka uuze parachichi kwa 2000 lakini uko peke yako. Wadalali, kwa bahati nzuri sana nimefanya kazi kwenye idara ya masoko.
Na nimefanya kazi na madalali na najua nguvu ya madalali. Kwenye soko ambalo limetoka eneo moja, sitaliongelea sana, madalali wakiamua hawatanunua mzigo wako mheshimiwa, na mazao yetu tunajua yanavyoharibika. Mimi nitatumia mzao ambalo liliharibika kwa mkulima naye mfahamu. Ukiwa na nyanya, dalali asiponunua kwako, ile tenga ambalo tunauza kwa kilo 40, hata kwa 15,000 utakuja kulitoa na inakuwa hasara kwako, kwa sababu hautaki iwe hasara kwako wewe mkononi. Sisi lengo letu kubwa ni kumsaidia mkulima. Sawa, narudia, umoja wetu ndio nguvu zetu. Ndio maana tunafanya kazi na Bwana Frank hapa Shida. Kwa umoja wenu, tukifanya kazi na wanunuzi mbalimbali, tuna uwezo wa kuuza bidhaa zetu kwa bei nafuu. Sawa jamani, asante.
Tunaanza na hawa wenzetu kwa mara ya kwanza, hawa waliokuja mara ya kwanza. Mwanzo huu unataka mtaalamu wa kutuunganisha ili tufikie kwa kiwango kizuri. Mimi nimeona kwamba kupitia hawa na hawa wenzetu kuanzia sasa tunaweza tukawa tunaunganisha moja kwa moja. Hii nipata kwa mwaka jana mpango mwaka jana, lakini nilikuwa nasubiri kwa mpaka leo. Kumbe leo naona naelekea kufika mahali pazuri sana. Kwa hiyo naomba tuwe na subira kidogo, tuwe na subira kidogo. Mara wenzetu ni kujaribu.
Shida muweze kutusaidia kutupanulia wigo zaidi, hasa kwenye masoko ya wenzetu hao wanaotoka India. Kwa mfano, kwenye zao la parachichi Njombe tumefanya vizuri sana kwenye soko huko, lakini pia tuna zao la asali ambapo ukiangalia wenzetu hao waliopo huko India wanaweza kutusaidia kutuconnect moja kwa moja na asali ambayo hii asali ikatoka kwa jina la upekee wake kwamba iende kwa jina la asali inayotokana na avocado. Nimeona Thailand wana asali inayotokana na kahawa. Kwa hiyo na sisi Njombe tunaweza tukajibrand kwa avocado honey, au wenzetu nafikiri wanaweza kutusaidia. Lakini pia kitu kingine wenzetu wanaweza kutusaidia kutupa mwanga pia kidogo kuhusiana na soko la makadamia. Naamini kwamba kama ni wakulima Njombe tumeshaingia, wapo wakulima wakubwa wawekezaji, lakini wakatupa mwanga pia hali ya makadamia huko ikoje, lakini pia network ya soko la asali huko ikoje, tukisimama kama asali inayotokana na avocado kutoka Njombe.
Katika makusanyiko kama haya tunakuwa na fursa mbalimbali ambazo tunaweza tukashirikiana na tukashare kwa pamoja. Mi kwa majina naitwa Arnold Madison, ni mkulima wa parachichi lakini pia ni mtaalamu wa masuala mazima ya ufugaji samaki kutoka katika kampuni ya Haven Parks, kampuni inayopatikana katika halmashauri ya mji wa Njombe iliyopo kata ya Kifanya. Kampuni ya Haven Park imeanzishwa mnamo mwaka 2023 na lengo la kuanzishwa kwa kampuni hiyo ni kuweza kusaidia wakulima wa samaki kuweza kufuga samaki kibiashara na kisasa zaidi. Maana kumekuwa na changamoto mbalimbali za ufugaji samaki.
Taji ushirikiano au tunasemaje, ni wale ambao walaji wa huduma eh? Lakini ni washukuru shida eh? Hili neno linanipa sana shida, sijui huwa tunabadilishaje. Kuna muda huwa anasema ni bora tukizungumza kwa kirefu eh? Sababu mtu ambaye haelewi ukizungumza ni kama inakuwa changamoto kidogo. Lakini ni mshukuru Frank, nafikiri ninajaribu kukumbuka wakati alipokuwa anaenda India, tulikuwa tunajadiliana ofisini kwamba ni kitu gani, na alikuwa anajaribu kwamba sasa namna gani ambayo anaweza akafika India, na nifikiri ni kwamba ni hawa wadau ambao mnazungumza, nafikiri bila shaka sio yeah. Kwa hiyo nafikiri tukaanza kuwasiliana kwamba sasa namna gani ambavyo tunaweza tukaunganisha na Wizara ya Kilimo, lakini pia na balozi yetu, ili kwamba kuwe na muunganiko sasa wa hizi serikali mbili kwenye maeneo haya ya mazungumzo. Kwa hiyo nafikiri hili lilifanyika, na nakumbuka kipindi kile, nafikiri kuna clip ilitokea, nafikiri ulinitumia ukiwa India, na ninakumbuka kitu cha namna hiyo.
Kwa hiyo ni kama nataka kudhihirisha kwamba ushiriki wa serikali kwenye jambo hili tangu mwanzo na mara nyingi tuko tayari. Tunafurahi sana kama kitu kinatokea, lakini ni kizuri kwa watu. Hiyo ndio inakuwa furaha yetu kubwa. Kwa hiyo tunasema tu bado sisi tunaahidi ushirikiano. Kitu ambacho ninaomba tusipoteze ni kuna wadau wengi, inawezekana muda tumekuwepo pale kwenye ukumbi ni kama wadau, sijui kama wote wamefika hapa, wale ambao mmewaalika. Ninatamani kuwe na database itaje kanzi data ya hao wadau, tusiwapoteze hata mmoja. Ni watu muhimu sana. Nimesikiliza sana tangu mchana, lakini nimeendelea kusikiliza hadi sasa. Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafanya kwa sisi kama serikali kuweza kuongeza ule wigo. Kijaribu kuangalia mjadala uliopo hapa, inaonekana watu kuna vitu vingine vinafanana, vingine havifanani, si ndio? Kwa hiyo kila mmoja ungeweza kwamba ikiwezekana jambo lake lishughulikiwe. Lakini najua kwamba kuna mawasiliano haya ya hawa wadau. Ninaomba kama ikiwezekana tupate taarifa za wadau wote. Najua huko kwenye kamati ya tumefanya mkutano ule wa kimkoa mwaka jana tarehe 12, lakini pia kuna shughuli ambazo zinaendelea kwa maana ya kwenye mnyororo mzima wa zao la parachichi. Nini kifanyike? Mdau yupi ashirikishwe? Changamoto ipi ipo bado haijatatuliwa na inatatuliwaje? Ile tunalifanya. Sasa naona kama tukio hili pia limeongeza kitu ambacho mara pengine tulikuwa mara pengine kuna baadhi ya vitu hatukuviweka. Kwa hiyo ninaamini itakuja kutuongezea pale. Ninaomba hawa wadau wote, kwa mfano ninajua kuna hawa wawekezaji, ninatamani kabla hawajaondoka tuwakutanishe na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu sana tuwakutanishe na mkuu wa mkoa. Kuna fursa nyingi sana ambazo ziko hapa. Mimi kuna vitu vingi sana, jana walikuwa wanajaribu tu kunipitisha, kuna baadhi yao nimezungumza nao, lakini sikuweza kwa sababu nilikuwa najaribu kuwaambia ni kama sijatulia kwa sababu ya mambo kama kuna vitu fulani vilitakiwa viende ili kwamba pia mkutano huu wa leo ufanyike. Lakini ni kwa kusikiliza ninaona kuna vitu vingi sana ambavyo tukijaribu kutengeneza mazingira mazuri yanaweza yakawa manufaa kwenye sekta, lakini kwa wakulima wengi. Kwa hiyo niseme zaidi, si mimi sina maneno mengi sana. Nilikuwa napenda kwamba kama tukienda kufanya kazi na jambo likatokea. Niwashukuru sana wakulima, ninajua kuna changamoto nyingi sana, hata pale kuna wengine walikuwa wananiandikia message, na changamoto kubwa tulionayo sasa hivi ni issue ya watu wa katikati. Tunajua kwenye mifumo ya kawaida ya masoko mtu wa katikati sio rahisi kumuondoa. Sio rahisi, sababu mtu wa katikati inawezekana ni mimi au pia ni wewe, si ndio? Lakini pia anaingiaje? Anaingia wakati anapoingia ni kwamba anamsaidia yule mwingine, si ndio? Sababu watu wengi wanapokuja, kwa mfano hata hawa wageni wanaokuja, maana yake wanakuja kwa wenyeji, si ndio? Swala ni kwamba yule mwenyeji akibadilika sasa, yaani anakuwa sio rafiki tena na mfumo. Hiyo ndio changamoto mahali inapoanzia. Lakini kuna mambo ambayo tunayafanya, moja ikiwa ni kwamba ni wakulima yale makampuni yanapoingia, yani fedha za, hilo ni jambo la kwanza, na tumeona mara nyingi, yani sijajua, mara pengine inawezekana wengine wana ushuhuda, lakini mimi ninao pia. Unakuta mkulima, kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tumefika, unakuta mtu wa kama watu watatu hadi wanne hapa katikati ambao hawajulikani, yaani hawajulikani na kampuni, hawajulikani na mkulima.
Unakuta kutoka kwa mkulima kuna mtu amechukua, alafu akampatia mtu mwingine hapa katikati. Huyu wa katikati anamtafuta mwenzake ambaye anajua mzigo uuzwe kwa nani, alafu mwingine ndio anapeleka kwa kampuni. Sasa malipo yanapofanyika, kampuni inamlipa yule mtu aliyekutana naye, si ndio? Mkulima anajua huyo wa kwanza. Hapa katikati kuna watu ambao sio wa rasmi, si ndio? Kuna baadhi ya makampuni tulikuwa tuna wengine tumewanyima vibali. Hata sasa hivi wengine hawakuonekana kabisa sasa hivi. Ingawa tunajua pia kuna watu wengine wakiona kama mazingira mambo hayakuenda vizuri, pia anasajili kampuni nyingine, si ndio? Yaani kile ambacho cha awali sababu si inafahamika, lakini kisajiliwa kingine maana yake ni kampuni ambayo ni mpya. Sasa tunayajua haya yote na tunaendelea kuyafanyia kazi, lakini muhimu ni hichi cha makampuni wanaposema wanaenda kufanya kazi moja kwa moja na wakulima. Sasa bado ninajua huenda pia kukawa na changamoto tusipokuwa makini, na nafikiri ndio maana ninaomba kwamba tuwe tunashirikiana kwa karibu. Changamoto bado inaweza ikawa pia hata wale wanaowekwa, kwa sababu akifika kule bado ni anamwakilisha kampuni, lakini akifika kwa wakulima anabadilika huyo mwingine, yaani anabadilika, na kuna vitu vingi sana huku katikati. Wengine wanajua wanachochezea, wengine wanachezea mizani, si ndio? Wanasema inanyongwa, zinanyongwa, yaani maana.